Central, mandugu zangu, munaenda kuteseka miaka 40 ijayo. Kwa sababu gani? Munaenda kukua Gabriel Gachagua. Tunawasihi kwa upole, kwa unyenyekevu, ya kwamba muliahidi wa Kenya na wafuasi yenu ya kwamba hamutakubali kubomolea Mkenya yoyote nyumba yake, ijalishi alipata hiyo nyumba ama alipata hiyo shamba kimbinu gani. Ninataka uliza William Ruto, kwa sababu pamoja na huo jaji alitoa amri ya kwamba Kirima arudishiwe shamba. Swali ya kumbafu, swali ya kisenzi ambayo bwana jaji na serikali Kenya Kwanza, huyo jaji na family ya Kirima, hiyo shamba walipata kinjia gani? Pili, hiyo shamba title deed nani ako nayo? Tatu, tangu Kirima amiliki hiyo shamba amelipa pesa ngapi katika Kenya, hapa Kenya yetu kwa mambo ya title ama land rate? Tunataka kujua Kirima amelipia land rate kwa mwaka ngapi? Na Kirima tangu achukue hiyo shamba pesa ngapi amelipia serikali, kutoka serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, Kibaki, Uhuru na hii ya William Ruto. Kama wajai lipa land rate kulingana na katiba inasema ya kwamba ukikuwa na shamba na ifanyi lolote inafaa ulipie kitu inaitwa land rate, ambapo niko 100% Kirima wajai lipa kitu inaitwa land rate hapa Kenya. Hatuwezi kaa katika karne hii ati bado inabomolewa. Nataka kuambia hivi ya kwamba ni lazima tujipange mapema. Nikimalizia nataka kusema hivi, mambo ya Central, tunataka kuambia Central hivi ya kwamba mmejua ya kwamba hii ndio the first time ati unity yenu inasambaratika. Hiyo ndio mpango wa Rais William Ruto ya kwamba Kiambu ikuwe na kingpin, Kinyeri ikuwe na kingpin, Murang'a kingpin. Hivyo hivyo ndio mugawanyike zaidi, na hii hamutapata unless murudi.